Wahudumu wa afya wa kaunti ya Kericho wameandamana mjini Kericho wakielekea katika afisi ya gavana Paul Chepkwony wakilalamikia kushurutishwa kutia saini mkataba mpya pamoja na kutopandishwa vyeo. Martin Kosgei alikuwa nao wakati walipoanzia maandamano hayo na hii hapa taarifa yake.
Naam, shukran sana. Kwa sasa maafisa wa afya wamekita kambi hapa katika afisi ya gavana wa Kericho Paul Chepkwony ili waweze kukutana naye au waweze kukutana na waziri wa afya ili waweze kutatua mzozo ambao unaendelea katika kaunti ya Kericho. Labda tuungane nao tuambie nini ya soko sasa inaendelea.
Kwa sasa tumekuja kwenye ofisi ya gavana, tunahitaji kusikizwa bado, na ule ujumbe ambao watatupatia kutoka huku ndo ule ujumbe ambao tutapeleka kwa wenzetu. Wenzetu bado wako njiani wanakuja, na tumeelezwa kwamba pengine gavana hayuko, lakini kuna yule ambaye pia ako kwenye hiyo ofisi. Iwapo gavana hayuko, kuna yule ambaye atatusaidia. Ndo tunachukua huo muda kumngojea aje atuzungumze nasi, lakini kile kitu ambacho tutatoka nayo ambayo maybe tunahitaji sana ni written communication. Iwe ni jambo ambalo limeandikwa, tutaendelea namna gani tukiwa kwenye kazi.
Naam, maafisa wa afya saa wote ni wangapi sasa?
Tuko jumla karibu maafisa afya 600, lakini wale ambao tumeweza kufika hapa kwa sasa na wale bado wanaendelea kuja, wale ambao wamefika ni karibu 250, na bado tunatarajia wengine waweze kuja tuwe pamoja hapa kwenye solidarity.
Na iwapo hamtaweza kutatua mzozo wa siku ya leo, labda mtaendelea na mgomo au?
Hatuko kwenye mgomo. Hiyo ni jambo ambalo tunaweza kusema kwanza. Tumekuja kuweza kusikizwa. Tunataka communication. Tunafanya kazi namna gani? Lakini iwapo hatutasikizwa, kuna pia other channels ambazo tutaweza kutumia.
Naam.
Ili tu si ya kwanza ni kuja tu kusikizwa, kisha baadaye tutafuata other channels.
Naam, shukran sana. Ni ambaye anaongoza kikao cha wahudumu wa afya ambao wanatishia kwamba wanataka waweze kusikilizwa na serikali ya kaunti na masuala yao yaweze kutatuliwa siku ya leo, ndiposa waweze kurudi kazini. Na tu kwa sasa mimi nafahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.